Tatizo la nyufa kwenye nyumba. Tatizo la nyufa kwenye nyumba linatatulika kwa kufuata taratibu za ujenzi. Tatizo la nyufa kwenye nyumba ni tatizo linalosumbua watu wengi kwenye nyumba zao. Kwenye nyumba za biashara, tatizo hilo linasumbua. Kwenye nyumba za kuishi, tatizo hilo linasumbua. Kwenye nyumba zinazoendelea kujengwa, tatizo hilo linasumbua sana. Nakutajia sababu tano zinazosababisha nyumba kupata nyufa. Tatizo hili mara nyingi husababishwa na ujenzi usiofuata kanuni, sheria na taratibu za ujenzi wa nyumba imara kama vile: moja, kutumia vifaa vya ujenzi visivyokuwa na ubora unaokidhi viwango, yaani vifaa vilivyo chini ya kiwango. Mtu anatumia vifaa vilivyo chini ya kiwango. Chini ya kiwango, au tuseme anatumia material yaliyo chini ya kiwango. Mbili, kuto kufuata au kuto kujua taratibu za urudishaji wa udongo kwenye msingi na ushindiliaji wake. Hili pia huwa linachangia, ni kama mzaha, lakini kuna taratibu zake za kurudishia udongo na namna ya kushindilia. Kwa hiyo usipolijua hili, na lenyewe linaweza kusababisha nyufa kwenye nyumba. Kuto kujua, hii ya tatu hiyo, kuto kujua aina ya udongo sehemu inapojengwa nyumba. Usipojua, nadhani hili limefundisha sana, mtafute video nilizozifundisha zinazozungumzia aina za udongo na udongo usiofaa kwenye ujenzi ni upi, ufanyaje ili uweze kujenga. Hili ukilifuatilia hili nadhani utalijua zaidi. Namba 4, fundi kukosa umakini wakati wa ujenzi. Kuna mafundi hawapo makini. Kuna ile ya kukosa umakini kwa bahati mbaya, lakini kuna wengine wapo lafu tu mara zote kwamba yeye anahakika kazi yake ishe, angalie mambo mengine. Kwa hiyo hiyo pia huwa inasababisha. Tano, ujenzi uliokosa usimamizi. Usimamizi usipokuwepo, lazima kazi mbovu au ujenzi mbovu utafanyika, kwa sababu wale mafundi hawana uwezo wa kujisimamia. Mara zote wao huhitaji kusimamiwa ili kazi yao iweze kufanyika vizuri. Sasa basi, inasikitisha sana pale mwenye nyumba anapolazimika, anapogharamia pesa zake kuhakikisha anafanyiwa kazi bora, alafu mwisho wa siku kazi inafanyika mbaya na ameshatumia pesa nyingi, kanunua material, kalipa mafundi. Kwa hiyo pia huwa inaumiza sana. Badala ya kuchukua hatua zinazofaa kupata nyumba imara, wengi wao husubiri kuanza kuripea nyumba, kuripea ile nyumba, zile nyufa, wakati mwingine hata kabla ya nyumba kukamilika. Huwa inatokeana kuta unaendelea kujenga, upo kwenye rinta kule unahangaikia masuala ya rinta au tofali za juu ya rinta, unakuta huku chini crack zinatokea. Kwa hiyo hiyo ni mbaya sana. Ili kuepukana na madhara ya nyufa kwenye nyumba, hakikisha unafuata sheria zote za ujenzi. Pia hakikisha nyumba inajengwa na fundi bora ili nyumba iwe bora. Ujenzi usifanyike kwa mazoea ili madhara yeyote yasitokee kwa ajili ya uzembe. Najua kuna mazoea, hata ameshazoea zoea sana kwa sababu yeye ni fundi anayejenga jenga mara kwa mara, kwa hiyo kuna vitu vingine afuate taratibu, ila anaenda na mazoea. Wakati mwingine matajiri nao kwa sababu anakuwa na ujenzi wa nyumba mara kwa mara, mwisho wa siku hafati taratibu anazomwelekeza fundi, ila anafanya we jenga tu, we jenga tu. Mwisho wa siku yanatokea manyufa kama unavyoyaona. Mara nyingi sana nimefundisha jinsi ya kujenga nyumba bora, Hakikisha unafuatilia kwa makini ili upate elimu bora ya ujenzi wa nyumba. Pia na kujulisha kuwa ninachora ramani za nyumba aina zote. Pia na kujengea. Kwa hiyo ikikupendeza, karibu sana ufanye kazi na mimi. Nitakuchorea ramani, nitakujengea, pia nafanya kazi zote mpaka finishing. Yaani unanikabidhi uwanja na ukabidhi funguo. Ukitaka kuwasiliana na mimi, tumia namba hizo unazoziona. Tumia namba hizo unazoziona, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Mimi mwenye sauti ndio nitakayopokea hiyo simu na sio mtu mwingine. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kabla yote, naomba uweze kusubscribe, like, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba ili uwe miongoni mwa watu wanaopata elimu zangu za ujenzi kila ninapozirusha. Asante kwa kunisikiliza na karibu sana kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.